Mapema kwamba niko na mchungaji Renatus Dominic kutoka Maranatha Christian Center. Hili ni kanisa mojawapo linalopatikana hapa nchini Tanzania, na leo tunatazama ukuu wa Mungu. Tajikita hapo zaidi, hatutahama hapo. Karibu sana, karibu sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mara ya pili umekuja, nimebarikiwa sana asubuhi ya leo kuwa na wewe, na sisi tunaheshimu uwepo wako.
Asante sana. Ndio. Asante sana. Amen. Na mimi nibarikiwe. Amina.
Asante sana. Unaweza kushiriki matangazo haya kwa kutuma ujumbe, na ujue leo tuna utazama ukuu wa Mungu na namna unavyotenda kazi zake. Kabla sijaanza, mchungaji, naomba tujikabidhi kwa Mungu kidogo, ili tunaloweza kujadili haya basi tusitumie basi maarifa yetu, badala yake tupate maarifa kutoka kwake.
Amen. Sawa.
Karibu sana.
Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, asante kwa wakati huu na saa hii ambako Bwana tumejikabidhi mikononi mwako tunapokwenda kuanza kipindi hiki katika studio za Star TV. Mungu wa amani, tazama wako wa Tanzania maelfu na mamilioni wakitazama kipindi hiki, wengine nje, nchi za nje. Bwana Yesu, tazama tunajikabidhi kwako sasa. Utuhudumie sisi na pia wahudumie watazamaji wote wanaotutazama na kutusikiliza Bwana. Liwepo neno jema ambalo tutakwenda Mungu kusema habari zako. Mungu likaguse kila nafsi na kila moyo ambao uko tayari kupokea asubuhi ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wako na kwa neno lako, katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Wiki kadhaa zilizopita tulikuja hapa tukajadiliana kwa kina sana, na leo tumerejea sasa.
Ndio.
Yako mambo yanaweza kuwa yanazunguka kwenye vichwa vya watu, hasa kuhusu huyu Mungu.
Ndio.
Huyu Mungu.
Ndio.
Wengine wanasema kumjadili huyu Mungu inahitaji kujitoa sana, kwa sababu si wa mchezo mchezo. Ukuu wa Mungu maana yake nini?
Ndio.
Tukiwa tunasema ukuu wa Mungu, kabla tujaanza kuchambua ukuu wenyewe, ukuu wa Mungu, mtu akisema ukuu wa Mungu maana yake ni kitu gani?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Nitaelezea kwa kifupi. Ukuu wa Mungu ni namna anavyotenda kazi katikati ya wanadamu, kwamba anaweza akatenda kuliko Mungu mwingine, maana iko miungu mingi sana. Ukisoma Biblia huko unakuta kuna alikuwa Mungu wa Waamori, kuna Mungu wa Wayebusi, kuna Mungu wa Wamisri. Lakini utofauti wa miungu na nguvu zake ni ule utendaji wake unavyoonekana. Kwa mfano kama alivyoonekana kwenye kitabu cha Kutoka, habari ya Musa alivyoingia Misri, alafu ile miungu ya Misri ikawa inajaribu kupambana na Mungu. Lakini unaona Mungu alivyotenda mambo makubwa mpaka akamaliza mfalme Farao akikiri ya kwamba kwa kweli Mungu wa Waebrania ndiye Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo ukuu wa Mungu ni ule utendaji wake hasa na uumbaji wake, namna alivyoiumba dunia, namna alivyoumba ulimwengu na watu wote. Na kama unavyoona tumekaa hivi, tumependeza ni kwa sababu ya uumbaji wake. Kwa hiyo ukuu wake ni kwamba haulinganishwi na miungu mingine yoyote. Huu ndio unaochambua kati ya ukuu wa Mungu namna alivyo tofauti na miungu wengine.
Okay. Ili adhihirishe ukuu wake tunapaswa kuona nini?
Ndio. Kuzirisha ukuu wake Mungu
Tunajuaje huu ndio ukuu wa Mungu?
unarudi kwenye uumbaji, kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaumba na kila kitu kwenye kitabu cha Mwanzo.
Ndio mwanzo.
Alipomaliza kuumba akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba ni matokeo ya uumbaji wa Mungu wetu wa mbinguni. Kwamba akatufinyanga tukawa kama nini, kama nilivyoeleza mwanzoni, tukawa kama hivi tulivyo, akatupulizia. Biblia inasema baada ya kumaliza kutufinyanga akatupulizia pumzi ya uhai wake. Kwa hiyo sisi ni sehemu, yani pumzi ni sehemu ya pumzi ya Mungu tulionayo ndani mwetu. Kwa hiyo uzirisho wake unaweza ukauona kwa namna ambavyo anatenda kazi ndani mwetu, hasa tunapoomba, Tunapomuita katika imani zetu tofauti tofauti, namna anavyoweza kujibu na kutenda. Ndio. Kwa hiyo
Tunaweza kumtazama hivyo.
ndio.
Kwa hiyo ukuu wake na utendaji wake.
Ndio.
Okay. Sasa tulikuwa tunataka utangulizi huo.
Ndio.
Sasa tujikite ndani zaidi, tuanze kumtazama sasa huyu Mungu mwenyewe kwa kina.
Amen.
Inawezekana ukuu wa Mungu unavyosema ukawa na vipimo vipimo hivi. Unaweza ukawa anajitokeza hapa, akajitokeza Mungu wa Musa, Mungu wa wana wa Israeli, Mungu wa Farao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemeana hivi. Sasa sisi wanadamu tunawezaje kumuona Mungu, ukuu wa Mungu sasa?
Ndio.
Tukifanya nini tunaweza kusogelea ama kuuona ukuu wa Mungu?
Ndio.
Sasa tumtazame kwa ujumla wake ukuu wa Mungu na utendaji kazi wake sasa.
Sasa nianze kwenye utendaji hasa, namna anavyoweza kutenda kazi, lakini nilitaka kabla tujaenda huko sana tuongelee huyu Mungu anatendaje kazi. Mungu yuko Mungu mkuu, yuko Mwana, yuko Roho Mtakatifu. Na hawa watu wanatenda kazi kwa pamoja. Kwa mfano ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 7 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa sababu Roho ndiyo kweli. Mstari wa 8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, mbinguni. Anasema Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Watatu hawa ni umoja.
Ni umoja.
Sasa nini kinachomaanishwa hapo? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha kuanzia Mwanzo, Mungu aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akamaliza kuumba, halafu akakaa na wakina Adamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale namna alivyokaa nao mpaka ikafika mahala wakahasi, alafu akaachilia laana. Sasa ukiendelea kusoma kuanzia kizazi hicho cha Adamu mpaka unakuja juu ya wana wa Israeli kuhamishwa kupelekwa Kanani, wakakaa miaka 400 wamekaa kule, alafu ukiweka miaka mingine 40 ya kutembea jangwani, unaweza ukapata kitu kimoja cha msingi sana cha ajabu kwamba Mungu alitembea nao wakati huo. Lakini inafika sasa wakati huo mpaka akatembea nao enzi za wafalme, wakati wa kupelekwa utumwani Babeli, wakakaa kule. Mungu yuko nao, lakini ikafika mara akasema sasa nataka nilifanye agano kubwa lililo bora kuliko agano hili, akamleta mwana. Ukisoma Yohana ile 3:16, Yohana 3:16, japo nilikuwa sija nani, lakini ngoja tufike hapo ili tuone. Akamleta mwana, na mwana ni kipi ambacho kilikuwa kikifanyika? Yohana 3:16 pale tuna neno ambalo tunaweza likatusaidia. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Milele.
Bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Nini? Huyu mwana alikuwa wapi mwanzoni? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana inamaanisha Mungu hakuwa mwenyewe, alikuwa ni zaidi ya mmoja. Lakini tumesoma pale Mwanzo kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 7, anasema maana yake wako wangapi? Watatu washuhudiao.
Watatu.
Yaani yuko Baba, yuko Mwana, yuko na Roho Mtakatifu.
Yuko na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo inatupa uhakika tunaporudi ile Mwanzo wa uumbaji, Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Mfano wa
Maana hakuwa peke yake. Kwa hiyo hawa hutenda kazi kwa kushirikiana. Sasa ukisoma vizuri Biblia, wakati wa Mungu aliposema sasa namleta mwana, mwana akazaliwa. Ukisoma Mathayo, alafu huyu mwana amekaa na sisi miaka 33. Aliposema mimi sasa kazi yangu ya hapa duniani imekwisha, akasema yuka ajaye nyuma yangu ambaye ni Roho Mtakatifu, yule atawafundisheni kweli yote, naam, na hata mafumbo atayafunua. Kwa hiyo unaona walivyokuwa wakitenda kazi, na ndio maana wanasema kwamba wanafanya kazi katika umoja.
Kwa ushirikiano. Kwa hiyo utendaji wake Mungu umegawanyika katika makundi hayo matatu. Kwamba wakati huu sasa Yesu amemaliza muda, yuko Roho Mtakatifu. Unaona? Lakini kabla ya Roho Mtakatifu alikuwepo Mwana, kabla ya Mwana alikuwepo Baba. Umeshaona? Kwa hiyo utendaji wake tunaweza tukaanzia hapo kutazama utendaji wake, namna Mungu anavyoweza kujidhihirisha katika maisha yetu ya kibinadamu.
Kujihusisha. Okay.
Ndio.
Huo ni utendaji wake, lakini ukisoma vizuri kuna watu leo wana maswali mengi sana.
Ndio.
Anasema nani ni mkuu anavyotenda? Nani kati ya hao watatu anawaongoza wenzake?
Ndio.
Kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ni Mungu Baba. Kwa sababu Yesu anasema hivi, siyafanyi mapenzi yangu bali uyafanya mapenzi ya Baba yangu. Na wakati Yesu anakufa pale, ukisoma kitabu cha Mathayo 27, anasema alipokufa akasema, naiweka roho yangu mikononi mwako. Maana nani? Mungu mkuu ambaye ndiye Baba. Lakini Yesu kwa nini pia anaonyeshwa kwamba yeye ni Mungu? Maanake ni Mungu Mwana. Mungu mkuu alimpa uwezo. Ukisoma Yohana anasema jina lile ulilonipa nami nawapa hawa. Maanake jina la Yesu alikuwa la Yesu huyu, lilikuwa ni la Baba yake. Jina lile ulilonipa mimi nami nawapa hawa. Kwa maana hiyo, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo na Biblia inasema hakuna jina jingine lipasalo kuokolewa kwao isipokuwa ni jina la Yesu lipitalo kila jina. Lakini hili jina amepewa yeye na Baba. Na baada ya kupewa na Baba, naye anatupa. Akasema na mimi nawapa hawa. Umeshaona? Kwa hiyo anayeulizwa swali ya kwamba ni nani kati ya hawa, ni Mungu mkuu, muumbaji.
Kuna mwimbaji anaitwa Catherine yuko Nairobi.
Ndio.
Yeye anaonyesha na wimbo wake mmoja unaitwa Mungu wa Ishara.
Ndio.
Mungu tumemuona ni kama anatoa ishara zaidi anavyotenda.
Ndio.
Nadhani mabishano yake na manunguniko ya Musa kutaka hata kumuona.
Ndio.
Yesu alikuwa wanakutana naye mtaani tu.
Sawa.
Watu mpaka wanamsurubu, wanapiga, wanakutana naye, anaongea nao, anawasaidia Mungu Baba mwenyewe
Ndio, ndio. Kujidhihirisha kwake, yani kuonekana kwake.
kujidhihirisha kwake sasa, kwa maana ya kuendelea kuutafuta huo ukuu wake, labda kumuona ni yenyewe inaweza kuwa ni miongoni mwa ukuu wake au ni ishara zake tu.
Ni sawa. Sasa niseme hivi, ukisoma kitabu cha Mwanzo unagundua juu ya wana wa Sodoma na Gomora walivyotenda maovu yakazidi. Alafu Biblia inasema Mungu akasema kilio kimenifikia sasa kutoka Sodoma, naenda kuangamiza. Wakati anaenda akapita katika sehemu moja inaitwa Miaroni, akakutana na mzee Ibrahim, kipindi hicho akiitwa Abraham, amekaa. Sasa Biblia inasema walikuwa watatu, lakini Ibrahimu alipotazama katika watatu akamwona huyu mmoja. Akasema ikiwezekana bwana wangu nikuandalie. Akaenda akachinja kondoo na nini na nini, akaandaa, wakala, wakanywa. Lakini Mungu akasema nimfiche Ibrahimu jambo hili asijue, akaanza kumwambia. Sasa Ibrahimu anamwona Mungu na Mungu anasema ninaenda kuangamiza nini? Sodoma. Lakini huyu Mungu ameshuka katika hali ambayo Ibrahimu anamwangalia sawa na mtu wa kawaida. Ila akili za Ibrahimu zinajua huyu mtu si mtu wa kawaida, ni Mungu. Kwa sababu ukisoma vizuri, alipomaliza kusema na Ibrahimu akaondoka akafika Sodoma. Alipofika Sodoma akakuta ule mji walishajaa ile dhambi ya uzinifu kiasi kwamba akiingia mtu yote mgeni kwenye mji ule wanatamani kuzini naye, awe mke awe mume. Sasa walipoangalia wale watu watatu, wao wakumuona Mungu kama Ibrahimu alivyomuona Mungu katika watatu, wao waliona kwamba hawa wafaa tuzini nao. Wakaingia nyumbani kwa Lutu. Wakati wamekaa kwa Lutu, Lutu ameandaa chakula chake kizuri, anamuona Mungu naye amekaa pale katikati ya watu watatu. Anashangaa mji wote wamevamia nyumbani kwake, wanasema tunaomba utoe watu hao tuzini nao. Kuna wageni wamekuja kwako Lutu, tunataka utoe hao watu tuzini nao. Akafungua mlango akawaambia, Ninaweza nikawapa mabinti zangu bikira, hawajawahi kuguswa na mtu, mkawafanyia mtakavyo, lakini sio hawa waliokanyaga hapa. Umeshaona? Na yule swali la kwamba Mungu anaweza, kwa nini Yesu alikuwa anatembea watu wanamuona? Kwa nini leo Mungu inakuwaje katika kutembea, kutenda kazi kwake na kuonekana kwake, udhihirisho wake nini? Naona Biblia inasema alipofika, alipoambia hivyo, wale watu wakasema hatuhitaji watoto, tunahitaji wageni hao. Sasa unaona ni kilichotokea? Hawamuoni kuwa ni Mungu yule. Wao wanaona ni sawa, ni binadamu wa kawaida kama ambavyo wamewafanyia wengine na wanaweza wakafanyia, hawajui. Sasa Mungu akamwambia, Biblia inasema wale watu wakasema, aisee, hebu acheni, wakawapiga upofu. Pamoja na kuwapiga upofu, wanapapasa kwenye milango, sema Rutu, toa hao watu, toa watu. Badala ya kujiuliza ni kipi kilichofanya tumeingia tukiwa wazima, sasa ni vipofu, hawakujiuliza hivyo. Sasa huo ni udhihirisho wa kwanza wa Mungu anavyoonekana katika utendaji wake.
Wa Mungu.
Lakini ukisoma pia Biblia inazungumza juu ya namna Yakobo alipokuwa akikimbia ndugu yake Esau baada ya kuchukua mbaraka wake. Amekimbia katika mapango, katika vichaka, katika mapoli, amelala. Baada akaota ndoto, ngazi inapanda mbinguni na kushuka. Malaika wanapanda na kushuka. Akasema kumbe Mungu yuko hapa, sikujua. Sasa mbeleni unagundua kwamba alikutana na malaika, wakaanza kukabana mpaka asubuhi. Wamekabana mpaka asubuhi, malaika akasema niachie niende. Sema sikuachii mpaka unibariki. Wakati huo Yakobo alikuwa alijaitwa Israeli, anaitwa Yakobo. Neno Israeli sio nchi, neno Israeli ni mtu. Kwa hiyo yule malaika akasema kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Nani alimpa? Si mtu, alipewa na Mungu. Alipewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Mungu akishuka katika utukufu wake ule wenyewe ule ambao alikuwa akiongea na Musa mlimani, alafu anaandika maneno yake kwenye mbao kwa moto tu, yanaandika ule utukufu wake akishuka nao. Musa tu alikaa naye siku 40. Aliposhuka tu hivi, alipoingia mbele ya Waisraeli walikuwa wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Yaani ule upaka aliotoka nao mbele ya uso wa Mungu yule muumbaji ulikuwa unasababisha wao wakimbie, maka anang'aa kupita malaika. Kwa hiyo utisho ule, amekaa tu, yani Mungu amekaa pale wanazungumza siku 40. Alipotoka alikuwa ni mtu mwingine. Sasa ukisoma vizuri unagundua kuna kipindi pia Waisraeli walimkataa Musa. Sasa tumechoka kuongozwa na wewe. Kwanza wewe umeoa wanawake kabila watu hawajatahiriwa, wewe ni mtu wa kawaida sana. Sasa kwani tuongozwe na wewe? Tunataka Mungu aseme na sisi wenyewe. Sasa huko mbele Mungu akasema waambie wafue mavazi yao, nataka tuonane. Sasa wafua safishe, wakafikiri ni sabuni na omo. Kaenda wakafua, wakakaa vizuri, wanafikiri Mungu anaangalia tu nje. Biblia inasema alipoanza lile tetemeko katika ule mlima, na akatoa amri, anasema mtu yote asiguse katika huu mlima ninaokaa mimi, asiguse mtu yote, akigusa huyo mtu atastahili kufa. Ile nguvu iliyo katika ule mlima ambao Mungu alikuwa ameketi wakati wa kipindi chote ambacho Waisraeli wamepiga kambi. Biblia inasema Mungu alipotoka katikati ya tetemeko hakuwemo, akatoka katikati ya upepo mkali hakuwemo. Sasa wakaanza kuchanganyikiwa, wakasema Musa, mwambie huyo Mungu wako akae huko asije, kwa sababu kama ishara ni hizi kabla hajafika hapa tulipo, akifika tutakuwaje? Tutakufa. Sasa Mungu akija katika utukufu wake, hakuna mwanadamu anaweza kuhimili. Hata mimi hapa siwezi kuhimili. Labda Mungu anipe neema ya kunivisha upako kama aliyokuwa amemvisha Musa, wa kuweza kukabiliana na upako ulioko juu ya Mungu. Lakini kwa ubinadamu huu wa kwangu, wa damu na nyama huu, wa akili za kiprofesa, wa akili za duniani hizi, wa kula na kunywa, ili ubinadamu huu siwezi kusimama mbele za Mungu amekuja katika utukufu wake, siwezi. Sasa badala yake nini? Ili aweze kutenda kazi katikati ya wanadamu, hana uwezo wa kuja akakaa. Warumi anasema nitaweka makao ndani mwenu. Maanake Mungu anaweza akakaa kwangu, anaweza akakaa kwako na akakutumia wewe, kwamba utakachosema wewe si chako bali ni changu mimi Mungu.
Okay.
Naam.
Anasema watu leo mada imewagusa sana.
Mtu anasema kwa hiyo Mungu ni bora abaki huko huko, awe anatutumia wasaidizi, maana kama wana wa Israeli walimwambia arudi huko kwa tetemeko, basi Mungu abaki huko huko.
Amen.
Mwingine anasema kwa hiyo shetani anao upako kuliko mwanadamu, maana shetani anaenda kuonana na Mungu mara nyingi. Hata maandiko yanasema hata alivyoenda kumjaribu Ayubu alienda kuomba kibali kwa Mungu na Mungu alimruhusu. Kwa hiyo wanakutana. Kwa hiyo shetani anazo nguvu. Anajaribu kuonyesha hii, anajaribu kurelate hicho unachokisema. Kama wewe tu kwa nyama kula na kushiba huwezi kukutana na Mungu, lakini shetani anakutana naye, ndo anajaribu kusema hivi, na anaomba kibali na kwenda sasa kwa mchungaji Renatus kumjaribu, anapewa kibali hicho, anakwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukuu wa Mungu pale unakuwaje?
Ndio. Sasa kwanza ndio.
Kwanza kaongea vitu viwili huyu. Kaongea ukuu wa Mungu dhidi ya shetani unakuwaje anapokutana na shetani, na anajaribu kuonyesha anaweza kukutana naye na wakasikilizana.
Akasikilizana, ndio.
Kwamba nenda nenda basi, kamjaribu Renatus, nenda na unakwenda. Kwa hiyo anaweza kumsikiliza, unasikilizana.
Ndio.
Nadhani ndo concept ya message yake.
Anayomaanisha yeye. Ni kweli tena kwa kumuongezea hapo, kwenye kitabu cha Wafalme kuna mfalme wa Israeli na wa Yuda walitaka kwenda kupigana juu ya Ramoth Gilead. Wakati wanapanga kwenda kupigana, walikuwa kawaida lazima waulize kwa Mungu wa Israeli. Wakasema twende tukaulize. Wakaita manabii 400, wakasema utaenda mtapigana vita. Wakamuita mwingine mmoja. Akaja kawaambia ise, mkienda mtakufa, mtarudi salama. Sasa yule mfalme akachukia kwa sababu tamaa yake ni kwenda kupigana. Hataki kuambiwa unabii mwingine ya kwamba ukienda utashinda. Anataka uambiwe wewe ukienda unashinda. Naona sasa nini kilichotokea? Yule nabii akasema nalimuona Bwana kule mbinguni amekaa, namuongezea huyu amekaa. Akasema ni mtume nani aende kumdanganya mfalme wa Israeli? Ni mtume nani? Wale malaika hakuna aliyekubali. Halafu likatokea pepo, sio shetani, pepo. Biblia ndivyo inavyosema. Akasema nitume mimi nitaenda kumdanganya mfalme apate kuwa kule vitani. Kwa hiyo utamdanganyaje? Akasema nitaondoka, nitaingia kwa wale manabii 400 wote. Alafu nitawafanya badala ya kutabiri ukweli watabiri uongo. Kwa hiyo wale 400 walikuwa wakimtabiria utaenda utapigana vita, lilikuwa tayari ni pepo ambalo limekuja na kibali kamili kutoka mbinguni.
Kwa hiyo ni Mungu alitoa kibali kwa pepo aende kwa manabii.
Kibali. Sasa nimkumbushe, Biblia inasema chuma unoa chuma. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni moto ulao, lakini Biblia inasema Mungu wafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Kwa hiyo sisi tunayemwabudu Mungu tunaweza kuwa na sehemu ya ukuu wa kimungu ndani mwetu. Sasa unapozungumza habari ya shetani kwenda kule mbinguni, Mungu hawezi kutumia kitu kitakatifu katika kitu najisi. Biblia inasema nitamuinua mkorofi kwa ajili ya mkorofi. Nitamuinua mkorofi kwa ajili ya mkorofi. Kwa hiyo shetani yuko kutimiza unabii mbovu. Ratiba zote unazozisoma kwenye Biblia zimeratibiwa na Mungu. Si ratiba ya shetani, ni ya Mungu. Habari ya siku za mwisho, habari ya chapa ya 666 ile Ufunuo 13 inayozungumza habari ya watu kula kwa habari ya watu kula kwa shida, kwa jasho. Ni kitu ambacho kimeratibiwa na Mungu kabisa, ambacho ni Mungu, si kusudi la shetani. Shetani hawezi kusema kitu kiwe kikawa, isipokuwa Mungu amekubali kiwe. Kwa hiyo nini? Katika unabii mwema, unabii wa kutimiza unabii wa kimungu wa utakatifu na unabii wa kutimiza unabii wa ushetani, vipo hivi vitu ili kuhakikisha vinatimiza unabii. Ya kwamba anaposema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu wataua wazazi wao, watu watawasaliti baba zao. Kwa kutumia ipi? Yaani mtakatifu asaliti? Haiwezekani. Atatumia muovu kumdanganya muovu. Hakuna popote kwenye nyumba ya mtakatifu utakuta wamekaa wachawi. Hapapo. Mtakatifu ni mtakatifu tu. Lakini hakuna popote kwenye nyumba ya wachawi utamkuta amekaa mtakatifu. Biblia inasema jitenge katikati yao. Manake wewe ni mfano halisi wa Mungu.
Na unatembea katika nuru ya Mungu aliye hai. Sasa unapotembea katika nuru lazima utembee katika uasilia wa utakatifu. Sasa shetani yupo kwa kutimiza kusudi. Na si kwamba shetani wamegombana kiasi kwamba hawezi kusalimiana na Mungu. Hawajafika hivyo, watu hawajui, kwa sababu ukisoma Ayubu, Biblia inasema Ayubu hakuwa na tatizo. Alikuwa ni mtu safi mbele za Mungu. Aliamka, yani kumaanisha alikuwa mtakatifu, alikuwa amezaa watoto. Wale watoto walikuwa wana kazi nyingine kwa sababu ya utajiri wa baba yao. Wanakutana kila siku, wanafanya sherehe kwenye nyumba ya huyu, wanafanya sherehe kwenye nyumba ya yule, wanafanya sherehe. Wakimaliza mzunguko, round ya kwanza inaanza. Hivyo ndio yalikuwa maisha yao. Ni kula bata. Sasa Biblia inazungumza vizuri. Inasema mzee yule kujua namna alikuwa anatamani amche Mungu yeye na kizazi chake. Biblia inasema alikuwa akiwatolea sadaka mpaka watoto. Kwamba mimi sijui kwenye karamu zao, labda wamemtukana Mungu, labda wamefanya makosa huko, ngoja niwatolee watoto wangu sadaka, nataka mimi na nyumba yangu tumtumikie Bwana kama alivyosema Musa. Kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo. Sasa kosa alikuwa wapi? Hakuwa na kosa lolote. Sasa Mungu ni kwa nini Mungu aliamua kumruhusu shetani afanye vile?
Akafanya vile.
Sawa sawa, ngoja nikwambie, Mungu hahitaji kitu dhaifu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura 11 inasema toka enzi ya Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Utaonekanaje una nguvu usipoingia vitani? Utajihesabuje mshindi wa mpira kama timu na timu hazikupigana, hazikushindana? Sasa hiyo ndio inapokuja hapo. Sasa wakati Ayubu anaendelea kuwa mtakatifu vile, haikutosha kumkamilisha. Ni kipi? Mungu alikuwa anataka asiamini yeye peke yake, shetani ajue na maadui za Mungu wajue na mataifa yote chini ya mbingu yajue kwamba yuko mtumishi wa aitwaye Ayubu. Nini kilichofanyika? Kwa nini shetani aliruhusiwa? Alienda mwenyewe akachokoza. Sema wewe, sema unatoka wapi? Natoka kuzunguka zunguka huku na kule na duniani kwenda tembea tembea. Aha, umenionea mtumishi wangu aitwaye Ayubu, mcha Mungu yule, ananipenda kweli, mtakatifu, mtu wa utakatifu aliyejaa Mungu, uchaji, amekamilika kwa kila kitu. Maanake Mungu amekubali kwamba kwa kweli huyu ana utakatifu, na akasema hakuna mwingine kama huyu Ayubu. Akasema yule kwa sababu umemzingira kwa wigo, unamlinda, unalinda ng'ombe, unalinda punda, unalinda afya yake, unalinda kila kitu.
Ndio maana
Hebu jaribu uguse tu baadhi ya vitu alivyomiliki sasa, uone kama hatakuwa. Sasa hili ni swali la shetani ambalo lina uchokozi ndani yake. Sasa na Mungu anataka amuoneshe shetani ya kwamba ninaye mtu, nikisema huyu nimeweka tiki ni wa kwangu, ni wa kwangu, hata iweje hawezi kunikana, kwa sababu Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Na kesho yangu mimi anaijua, mimi japo sijui kesho yangu, lakini pia na miaka 5 mimi nitakuwa nani anajua. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hata kama anazungumza sasa hivi Ayubu hajaingia kwenye mtihani, lakini nina uhakika mtihani atakaoingia wowote Ayubu lazima atapita nao. Akasema nenda, ila usiguse roho yake. Akaenda.
na moja kati ya swala msingi sana ambalo siku moja atakuja kujadili, kwa nini Mungu wakati anakwenda na alitoa sharti hilo, nenda lakini usiguse roho yake.
Ndio.
Anafahamu. Yaani sasa nakwambia mchungaji Renatus, nenda kamwadhibu mtoto wangu nyumbani lakini usimpige kichwani. Maana yake nafahamu Renatus anaweza kumpiga hadi kichwani. Ndio maana yake kwamba kwaona mwambie bana usimpige kichwani.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini kuona hilo sharti? Ukuu wa Mungu huo.
Ndio.
Kwa nini Mungu aliona hilo sharti kwa kitu dhaifu kama shetani?
Ndio.
Shetani ni au sio dhaifu?
Sasa ukisema
Katika hilo mada hiyo itakuwa pana kidogo, lakini unaweza kuichomekea kwa maana ya ufafanuzi kidogo.
ndio, ukisema shetani ni dhaifu katika dunia hii
Dhidi ya kwa sababu udhaifu wake ni upimo kwa Mungu.
kwa Mungu. Shetani hafanyi chochote mpaka amepata kibali. Ndio maana Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu kwenye kitabu cha Ufunuo. Shetani ni mshtaki wetu. Kwa anatushtaki, ana mamlaka ya kugusa maisha yangu isipokuwa amepewa kibali na Mungu. Na Mungu atampa kibali kutokana na aina ya maisha ninayoishi mimi kwa kujaribiwa katika vitu nilivyo navyo. Biblia inasema apendaye, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10:34 inasema apendaye mke au mume kuliko mimi anistahili, apendaye mwana kuliko mimi anistahili, atakayependa mali kuliko mimi anistahili, atakaiona nafsi yake ni ya thamani ataipoteza, atakayekubali kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata tena. Unaona kwamba aina ya vitu, hata nafsi yako inaweza ikawa sehemu ya kukujaribu wewe.
Kwa sababu Mungu anachotaka yeye abaki amesimama peke yake. Peke yake. Yaani asionekane we mwili una nafasi mbele ya Mungu kwamba nataka kwenda kanisani lakini nimeshindwa, sina nguo ya kuvaa. Mungu hataki hayo. Nimeoa jana, nina miaka 5, nina siku 2 siwezi kwenda kanisani. Mungu hataki, anataka abaki peke yake. Umeshaona? Kwa hiyo unapozungumzia habari ya Mungu kumruhusu shetani afanye na uwezo wa kimungu uko pale pale na ni mkuu. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, Mungu hawezi kutumia mtu mwingine, anatumia shetani kwa sababu ndiye baba wa uovu. Utamuinua mkorofi kwa ajili ya mkorofi. Kwa hiyo na shetani hawezi kufanya kitu mpaka apewe tenda. Na kama sisi Biblia inavyosema kwamba sisi ni kama dhahabu, hatuwezekani thamani yetu mpaka tumepitishwa katika moto. Na moto mwenyewe ndio huyo adui, atupitishe mahali pagumu ili tuweze kusimama tukiwa safi mbele za Bwana.
Leo tunautazama ukuu wa Mungu na utendaji kazi wake. Niko na mchungaji Renatus. Kwa wale ambao mnaniuliza hapa, wengine wananiambia huyo mchungaji Kiboko yuko wapi? Bana Nyanda, tupe mawasiliano yake, mchungaji anatia faraja sana. Aya, leo nitaruhusu hiyo, tutapata contact zake leo, msio na wasiwasi. Mungu alituumba tumwabudu, tumtumikie na mwisho tuwe kwake. Je, nini alimpa shetani uwezo hadi anamnyang'anya watu wake? Anet Kalenga kutoka Kigoma, yeye anasema hivyo. Anasema sayansi inaonyesha kwamba mwanamme na mwanamke wakikutana wanatunga mimba na mwanamke anabeba mimba, kisha wanasema baada ya miezi 9 anajifungua. Lakini hakuna shule ya udaktari yoyote duniani imewahi kuprove ni siku ya ngapi Mungu anaweka pumzi, isipokuwa tu siku ya kutokwa roho. Tunajua Mungu huwa aje anatuma watu wake. Kwa nini huo ukuu wa Mungu ukoje? Very interesting, eh? Sijui kama umeelewa hili swali. Anajaribu kuonyesha ukienda kwenye vyuo vyote vya udaktari, yeye anasema hivi, duniani watakwambia tu mwanamme na mwanamke wakikutana watatunga mimba, mwanamume atampa mimba huyu, mwanamke atabeba mimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya miezi kadhaa mtoto ataanza kugeuka tumboni, atafanya hivi, baada ya muda fulani atajifungua mwanamke miezi 9. Anamaanisha Mungu anakujaga mwenyewe kuweka pumzi. Hakuna daktari anayekukwambia baada ya siku 100 pumzi ndio inaanza kujitengeneza na nini, ndio concept hii. Lakini anasema siku ya kufa Mungu hasogei kabisa, anatuma mtu mwingine. Kwa nini? Ukuu wa Mungu ukoje? Anajaribu kuonyesha hivyo. Tusaidie mchungaji. Tusaidie.
Sawa. Labda niseme hivi.
Anajaribu kutafuta ukuu wa Mungu kwenye hayo matukio mawili.
Ukuu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo juu ya Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba majira kama haya mwakani Mungu mkeo Sarai atapata mtoto. Majira kama haya mwakani.
Sarai atapata mtoto.
Kinachotenda si Mungu kuonekana kwa sura. Kinachotenda ni neno lake linasemaje. Na akisema hakuna wa kupinga. Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ukirudi kwenye Mwanzo pia, sina muda mwingi sana kusoma maandiko, nataka tutumie muda mwingi kutafsiri.
Sawa.
Lakini ukirudi kwenye Mwanzo, Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hapo ndipo alipomaliza kusema, akaingia kwenye practical. Akachukua udongo, akafinyanga, akapulizia. Lakini ukirudi huku nyuma huku, iwe anga inakuwa, iwe bahari inakuwa. Umeshaona? Iwe hivi inakuwa. Tenganisha nchi kavu na bahari kwa neno.
Itakuwa mchana, itakuwa usiku.
Itakuwa mchana, itakuwa kwa neno. Miti ya pori na nini na ndege kwa neno. Hakuumba hapo. Practical ilifanyika kwa mwanadamu kumtengeneza, kwa sababu anatengeneza kitu sample kama ya kwake.
Nyingine ilitamkwa.
Vingine vyote vilitamkwa. Umeshaona? Sasa unaporudi kwenye habari ya mwanamke anapopata ujauzito ni kwa majira. Binasema kila jambo na wakati Wake.
Kwa kuanzia kwa alipomwambia Ibrahim kwa Sarai kwamba majira kama haya mwakani, maana yake ndo mzunguko mzima utakuwa hivyo.
Mwakani. Yani alipomaliza kusema hiyo, tayari katika ulimwengu wa roho ilikuwa imeshaamuliwa kwamba lazima, kwa sababu Mungu ndiye ameamua. Umeshaona? Mungu ndiye ameamua. Lakini pia unaposaka akazungumzia la mwisho kwamba habari ya watu wanaokufa, kwa nini asije Mungu mwenyewe kuchukua?
Kwamba wapo wasaidizi wake, anajaribu kuonyesha.
Wapo watu wasaidizi. Sasa unamaanisha kwamba na hapa angekuja mwenyewe hapa. Angekuja mwenyewe azungumze na watu hapa. Lakini Biblia inasema nimekutuma wewe, nimekuchagua wewe. Nimekuchagua wewe. Kwa hiyo katika mitume na manabii na nini ametuchagua sisi tusimame kwa nafasi yetu. Sasa ukizungumzia habari ya kwamba mtu aliyekufa kwa nini haja asije kufuatwa na Mungu mwenyewe? Biblia inasema hivi, ukisoma Biblia atakuja na mwaliko. Bwana Yesu atakuja na mwaliko, atakuja na mwaliko kutoka mbinguni, malaika na atawatuma. Yaani Mungu Kristo atakuwa amekaa angani duniani, amekaa dunia ikimuona, alafu atatuma malaika, nendeni mkavune mavuno yangu. Chukua magugu kusanyeni, weka motoni, lakini chukua ngano weka ghalani. Biblia inasema ndipo kutakuwepo kilio na kusaga meno. Umeshaona? Sasa twende kwenye Ufunuo pale. Nataka tusaidiane kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Ufunuo 1, kuna jambo moja ambalo ni la ajabu sana. Anasema hivi, huyu ni Yohana. Alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Sasa ni vitu ambavyo Mungu alimuonesha. Akashuka akamuonesha ukuu wake. Ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 anasema Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4.
Ufunuo.
Yohana kwa makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Mstari 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Sasa naenda mstari wa 7 ambako kuna point. Tazama yuhaja mawinguni, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam. Nana anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na atakayekuweko, atakayekuja, Mwenyezi. Sasa ukisoma hapa, huyu ni Yohana amekaa kwenye kisiwa cha Patmo akiwa peke yake, anashangaa, kuna sauti nyuma yake inaita. Ukiendelea kusoma, akasema nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya maji mengi. Alipogeuka, Biblia inasema alikuwa ni mwana, namna alivyokuwa amekaa amejifunga mshipi na vazi alilovaa na nini na ukuu aliokuwa nao, akaamka akasujudu yule mtu mbele za mwana ambaye ni Kristo Yesu. Umeshaona? Sasa inaonyesha ni nini? Anavyoshuka katika ukuu na utukufu wake. Lakini kuna mahali ambako anakuwa kwenye utendaji, haonekani katika ule ukuu. Yaani kama Mungu anahitaji, kuna kitu anahitaji kutoka kwa wanadamu, yeye mwenyewe haji kwa utukufu wake. Anakuja, anaweza akaja hapa akaingia kwako akakaa naye kama ambavyo alienda kule kwa Sodoma na Gomora kama binadamu tu, akakaa nao, hawajui kuna kitu anakwenda. Biblia inasema hivi, alikuwa anamwambia Ibrahim, nataka nione kilio nachokisikia kule ndicho kilivyo au si kweli. Kwa hiyo alienda kama mpelelezi agundue mashtaka yaliyoletwa mbele zake juu ya dhambi zinazoendelea za kule Sodoma ni kweli si kweli. Kwa hiyo nini alienda? Hakwenda kama Mungu, alienda tu kama mtu wa kawaida akafika. Umeshaona? Lakini Biblia inasema hivi, Yesu akasema, anionaye mimi amemuona Baba, na amuonaye Baba ameniona mimi, maana Baba yu ndani yangu mimi, nami niko ndani ya Baba yangu. Siyafanyi mapenzi yangu, bali huyafanya mapenzi Sifanye mapenzi bali uyafanye mapenzi ya Baba yangu. Sasa alafu akasema mkitii nitakuja mimi na Baba tutaweka makao ndani mwako. Kwa hiyo ikiwa mimi sitafanya kazi, unajua watu wengine wanashangaza sana. Kuna wakati mapepo yanawaingia, nishawahi kusema kipindi cha nyuma. Mtu anaweza wakagundua kabisa kwamba huyu anasema ni babu aliyekufa. Wewe tunataka udi, wakaletewa pale. Achinjwe mbuzi, akachinjiwa. Nini? Ni babu amekuja. Kuna vitu anataka. Lakini watu wanataka Mungu afanye kitu kila sehemu. Neno lile linaposimama wakati wake lilipoamuliwa linafika. Na ndio maana Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa iliyo neno lisemwa na nani? Yohana. Miaka mingapi imepita? 2000 na kitu tunahesabu baada ya Yesu mpaka sasa 2000 na kitu imefika. Lakini huku 2000 na kitu Yohana anasema tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nini? Maanake neno limesubiri wakati. Neno limesubiri wakati kutimiza. Likija neno, amekuja Mungu. Na ndio maana hapa kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 1:1 anasema hivi. Yohana 1:1 anasema hivi. Mungu anisaidie. Tutakapofika hapo hapo si mbaya. Moja anasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu.
2, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Mwanzo wako kwa Mungu.
Vyote vilivyofanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye chochote kilichofanyika.
Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja ushangae ndugu yangu. Katika dunia hii kuna watu bilioni 7, si ndio? Bilioni 7. Sasa kwa sababu watu wengi hawataki kumjua Mungu wa kweli wa mbinguni, hem tuchukulie katika bilioni 7, bilioni 1 tu ndio wanaomwabudu Mungu na wanaotegemea kumwomba Mungu. Sasa hizo ni akili zangu, najaribu kufikiri kwamba ina maana bilioni 6 hizo sasa zimechakalika huko huko, zingine zimechukuliwa na corona, zingine zimechukuliwa na nini, imani tofauti tofauti, wengine wanaabudu ndama, wengine wanaabudu tembo. Sasa bilioni 1 inamwabudu Mungu kila sekunde inayopita. Huyo mtu mmoja katika bilioni 1 hiyo anategemea matokeo yake yote Mungu afanye. Sasa unajua ni sasa hivi dakika hii ni wangapi wanaomba na wanatamani wapokee sahihi dakika hii? Ni wengi sana. Yaani sasa tunavyozungumza hivi kuna watu ndani, yani ninapozungumza neno kuna, yani ninaposema Mungu ndani ya wakati huu mmoja kuna watu wanasema Mungu zaidi ya bilioni 1 kwa wakati mmoja. Mungu isaidie ndoa, kuna watu wanasema Mungu isaidie ndoa sahihi zaidi ya 700,000 wanasema, au milioni 1. Lakini nini kinachotokea? Mungu anashughulika na wote kwa wakati mmoja, na anasikia maombi ya kila mmoja anayeomba. Na ndio maana anaweza akachambua, huyu ameomba vibaya, simpi, huyu anaomba vyema. Sasa wewe unaweza ukafanya hicho kitu ndani ya sekunde moja ukaihudumia dunia? Uwezi. Sasa nini kinachoamuliwa? Ni neno. Biblia inasema tazama na yuhaja na ujira mikononi, kumpa kila mtu kwa kadri ya matendo yake, kumpa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Ile neno linasimama kutimiza kwa wakati na liko popote katika ulimwengu huu. Na iwe nuru ikawa. Kwani ilikuwa kule alikokuwa anasemea kule kwenye bustani. Aliposema na iwe nuru, sinamulika mpaka leo dunia nzima. Iwe giza. Alisemea alipokuwa, likatokea giza tu. Tungekuwa kwa sababu kama labda tunasema mtu wa kwanza alitokea katika bustani ya Eden ambaye ni Adam. Sasa alipokuwa akisema na uumbaji na pale alipotokea, basi ilitakiwa hata na giza liwe kule, lakini aliposema na iwe giza, inaonekana duniani pote. Sio kama anaeleweka. Kwa hiyo Mungu yuko katika utendaji kama tulivyosema Yohana 1:1.
Moja.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Na neno alikuwa Mungu. Na niongezee kitu kingine.
Hakuna, na ndio maana watu wengi wamepigwa chenga hapo, kutegemea mtu akusaidie kukuunganisha na Mungu. Biblia inasema wakati unakuja ambao watu hawa hawataabudu tena katika amri, yani sitaziandika amri zangu katika mbao, bali nitaziandika katika mioyo yao. Shida ni kwamba asilimia kubwa ya wanadamu hawafungui ufahamu wao kumtafakari Mungu na ukuu wake kwa upana. Lakini ukijaribu kidogo tu kafungua ufahamu wako kwa upana kumtafakari Mungu muumbaji, kuna vitu Mungu atakusemesha hapo hapo ulipo na ataanza kutenda kazi kwa namna ambavyo huwezi kuamini. Sasa shida unajua, Biblia inasema mambo yale aliwaficha wenye hekima na maarifa. Kwa Mungu usiende na digrii yako. Acha digrii huko. Kwa Mungu usiende na udokta. Na ndio maana wanasayansi wanafeli, ndugu yangu. Hakuna namna. Unaona mara ametokea na tumetokana na nyani, mara sijui tumetokana na nini, mara hakuna namna unavyoweza kwenda na akili zako za mbili mara mbili unazipeleka kwa Mungu. Hazipo. Moja jumlisha moja hazipo. Ukitafuta hapo utaishia tu kuishia hewani kama walivyojifanya wanajenga mnara wa Babeli, hawakufika popote.
Kwa Mungu yeye alivyosema, Mungu alivyosema mshike sana elimu msiache ende zake, msimwache ende zake, alikuwa anamaanisha msome tu, lakini maarifa yako hayo basi usijifanye wewe una maarifa kuliko Mungu mwenyewe.
Sasa unajua, ngoja nikwambie. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Lakini alifika mahala akaanza kusema na ilaniwe siku nilipotungwa mimba. Sasa wakati anaendelea kulalamika hivyo, Biblia inasema ndipo Mungu akamtokea katika upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Alipomtokea kuna maswali alimuuliza. Sawa sawa. Anamuulizaje? Akamwambia kwanza, kuna maswali nataka nikuulize Ayubu. Sema ndio. Jifunge viuno vyako ukae vizuri. Kuna maswali yanakuja. Ukisoma Ayubu 30.
Ayubu 30.
Ayubu 30. Twende pale. Ayubu 30. Ayubu 38, sorry. Ayubu 38 mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri gizani kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Mstari wa 4 anasema hivi, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Hakuna popote mwanasayansi anapoweza kukuambia kwamba hivi kwa nini imetengwa anga na imetengwa mbingu na dunia. Unaweza ukaonesha wapi nguzo ilipo, nguzo wapi ilipo, kwamba katika ujenzi wa sisi, mimi pamoja na uchungaji, mimi nachukua contract za ujenzi, sawa sawa, lakini siwezi kujenga mpaka niwe na foundation ionekane ambayo itaenda kushika mpaka juu kule. Lakini hii Mungu amejenga hii ambako tunaona kuna ardhi, kuna juu kule.
Ardhi, kuna mbingu
Ukiangalia hakuna popote unapoona nguzo.
za kushika.
Ndicho anapomuuliza Ayubu, unaweza ukaniambia msingi wake uko wapi? Unaweza ukajibu. Sasa majibu haya yanamkosa. Mwisho Ayubu aliishia tu kuomba toba. Sema kwa kweli nimegundua. Umeshaona? Kwa hiyo ukuu wa Mungu na utendaji wa kimungu ulivyo, hautakiwi uende kwake kwa akili hizi kama nilivyosema za 2 kujumlisha 2, hutapata jibu.
Haya, sawa. Huyu anasema Mungu ni mkuu mno, ni yeye anayeunga mimba katika matumbo ya wanawake.
Ndio.
Zaburi 139 mstari wa 13. Maana wewe ndiyo uliyeumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Mtima wangu.
Haya, sawa, huyu anasema hivyo. Haya, maoni mengine.
Ngoja nijaribu kuyasoma sasa angalau wananchi na wenyewe wasikilize. Mtozi na kupata vizuri, naomba muulize mchungaji, kati Roho Mtakatifu na Yesu nani alitangulia uwepo wake? By Mek Mexico Maximo, Mek Maximo toka Iringa ka Kibengu. Mwingine anasema anaitwa Musa Abel, niko Kigoma. Nimefurahi sana masomo haya, Mungu awabariki sana. Naomba namba za mchungaji. Haya, mtapata leo. Anasema neno la Mungu linafurahisha sana. Okay, mwingine anasema Nyanda, naomba kujua hawa wachungaji wanaotumia mafuta ya upako wanatoa wapi na yametokana na nini? Pia ni kwa nini iwe hivyo? Mimi ni Matimbe Rafael kutoka Kagongwa, Kakongwa kama huko. Pia anasema wanasayansi wanaamini Mungu yupo au hawaamini kabisa kama ni wengi. Haya, mwingine anasema mfano wa Ayubu ni mfano mzuri sana kuona ukuu wa Mungu. Mungu ni mwanademokrasia mzuri sana, anaweza kutoa haki kwa kila mtu, na ndio maana alivyotaka kuteketeza wana wa Israeli, baadaye alivyoombwa na Musa, Mungu aliacha. Kwa Mungu anasikiliza. Kwa hiyo hata shetani kusikilizwa ndio demokrasia yenyewe ambayo Mungu anatufundisha. Haya, shalom na wabariki na ufafanuzi ukuu wa Mungu. Bwana akiachilia kibali kwenu kipindi kijacho, muongezeni Dr. Elia wa Aminin. Naitwa William Makamba. Mwingine anasema Nyanda, na kuomba siku moja umtafute Prince Katega wa pili na mwenyewe anene kitu kuhusu Mungu. Haya, anasema mchungaji Renatus yuko vizuri sana, tusaidie namba zake Nyanda. Tafadhali sana, niko chini ya miguu yako. Anasema hivi ni kweli tunakosea tunaposema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Anasema hivyo. Anasema Musa navyokumbuka hakubahatika kumwona Mungu, alisikia ishara na sauti tu, lakini mchungaji nimesikia anasema alionana naye. Ana maana gani? Au mimi ndo sijamuelewa? Haya, mwingine anasema nashukuru sana mchungaji. Anasema nashukuru sana mtumishi Samuel toka Morogoro. Haya, sawa. Mwingine anasema mimi nabarikiwa sana na neno la Mungu. Renatus mchungaji huyo yuko vizuri sana mtozi. Barikiwe na Mungu kwa neno zuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, naomba kujua nikiomba toba kwa muda gani ndio Mungu atasikia? Haya, mwingine anasema kwa nini anasema kwa nini wanabadilisha amri za Mungu kama ile amri ya 4 by Mganga Kahama imebadilishwaje? Toa ufafanuzi tujue hiyo amri ya 4 imebadilishwaje. Sasa hatuwezi kujua imebadilishwaje. Haya, mwache Mungu aitwe Mungu, anatenda miujiza. Anasema niliwahi kukaa nikaanza kutaka kufuatilia Mungu alitoka wapi, nikaishia kupata usingizi. Haya, sema wapendwa hapo studio, kuhusu neno ambalo Mungu alimpa shetani juu ya mtumishi wake Ayubu kwamba gusa yote lakini usiguse roho yake. Maana yake halisi ni kwamba Mungu alitoa ruhusa tu ya shetani kumpa majaribu Ayubu, lakini si ruhusa ya kugusa uhai wake. Lakini swala la uhai, mchungaji amesema tutakuja kujadili swala la uhai. Nadhani pia liko kwenye himaya ya Mungu, Au shetani naye ana kisehemu cha hatima ya uhai wa mtu?
Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo Mungu ndio ana uhai, mwenye hatima ya uhai wa mwanadamu.
Ndio, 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 ndio.
Sawa, kwa hiyo tutakuja kujadili. Kwa hapo maswali hapa yamebuka kidogo.
Hebu kabla sijasahau nisaidie juu ya hili la vitambaa,
Karibu sana. Ndio, okay, mafuta yanaenda vitambaa, sawa.
mafuta na vitambaa.
Karibu sana, ndio.
Naomba nisitafsirike vibaya. Sigusi dini ya mtu, ninazungumza neno halisi la Kristo jinsi lilivyo. Biblia inasema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, katika Marko 16 na 14. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao mtapata afya. Kwa sisi tunalo jina, tunayo damu ya Yesu. Sawa sawa. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba hapo kwenye mafuta na vitambaa, Mungu sio wa kukaririshwa. Kwa sababu kuna mahali Yesu alitengeneza, alipoletewa mtu kipofu, akatengeneza udongo, Akatema mate, akampaka kwenye macho yake. Alafu akamwambia nenda kajioshe kwenye birika. Huo muujiza wa kwanza akafanya. Kuna mahali aliponya mtu kwa kusema nenda kajionyeshe tu. Kisha jionyesha kwa watu utakuwa umepokea uponyaji. Umeshaona? Sasa ninapozungumzia habari ya vitambaa, haijazuiwa Biblia kwamba visitumike au mafuta yasitumike, kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba ikiwa mtu ni mgonjwa au ni dhaifu, basi naombe, hawezi. Sasa kuna mara anasema wazee wa kanisa waje waombe kwa imani na wampake mafuta kwa imani mgonjwa huyo, hata kama alikuwa na dhambi ya namna gani atasamewa. Sasa si lakini isitengenezwe kama kanuni kwamba kila anayekuja lazima apite kwenye kitambaa, kwa sababu ukimweka mtu kwenye imani ya kuamini kitambaa na mafuta, lazima atakuwa anatembea naye mfukoni. Kama unavyoona leo tuna corona, mtu anatembea na nini?
Sanitizer.
Sanitizer. Kwa hiyo siku akisahau sanitizer, anajua Yesu hayuko naye. Yesu yuko ndani ya nini? Na ndio maana Yesu alikuwa anatenda miujiza, usije ukakariri kwamba kwa kuwa ametema mate basi lazima uteme mate upake mtu. Alikuwa hataki kumkaririsha mwanadamu hivyo. Alikuwa anataka mwanadamu ajue popote alipo yupo, na anaweza akatumia silaha yoyote, na anaweza akatumia chochote alicho nacho. Na ndio maana hata Musa tu labda alitegemea akitumwa apewe bunduki au risasi au silaha kubwa. Ambia umeshika nini mkononi mwako? Mimi ni Mungu, naweza nikatumia chochote ikawa silaha kubwa sana mbele ya watu. Kwa hiyo sisemi kwamba wanaotumia mafuta na vitambaa kwamba labda ni watu wa kuzimu live and direct, hapana. Wanatumiaje? Lakini siwe ni kukadirisha watu. Kama ukiwa mchungaji ukakadirisha watu kutumia vitambaa na maji, wataachana na Yesu, watakuwa kwenye maji. Yesu atakuja, watakuwa wanamtazama kwenye maji. Lakini Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hilo neno la Mungu. Sasa hapa tungechambua kwa kirefu, lakini najibu kwa kifupi ili tupate namna ya ya.
Upate concept hiyo kwa ujumla. Haya, sawa. Maoni yalikuwa mengi hapa, yameingiliana hapa mengi sana. Mchungaji nisaidie, kuhani aliyetajwa Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, huyo alikuwa nani? By Henry Jigi kutoka Kibondo, Kigoma. Haya, sawa. Mwingine anasema mchungaji, naomba unikumbuke katika maombi mimi na masomo yangu. Haya, sasa taomba hapa baadaye kidogo. Anasema ni mimi Simon Amosi, namshukuru Mungu, ila ninaomba nisaidie kwa ombi lenu, mniombee ili niokoke. Haya, sema naitwa Louis kutoka Mbagala.
Amen.
Da, neno limeniingia sana. Haya, sawa, asante sana. Mwingine anasema wapendwa hapo studio, kuhusu neno ambalo Mungu alimpa shetani, imejirudia hiyo message. Haya, sawa. Mwingine anasema nawapata sana, Mungu atupe uzima, niko Mwabaluhi Kulwa James. Mwingine anasema okay, anasema mchungaji Renatus anafanya kazi nzuri, Mungu ambariki sana. Anasema anaitwa Felicia Onesmo, hello, naomba kuuliza swali, Yesu alikuwa anaabudu dhehebu gani? Anaitwa by Kagera Misenyi. Yeye anasema tu anaitwa Onesmo lakini anatoka Kagera Misenyi. Haya, sawa, mchungaji huko hapa. Sasa sijui ninajibika. Karibu sana.
Sasa labda niseme hivi. Ukisema dini, mbingu hazitambui dini.
Mbingu hazitambui dini.
Tambui dini. Hazitambui dini. Utaenda mbinguni uulize kwamba Waroma ni wamekaa wapi. Utaenda mbinguni useme Waislamu wamekaa wapi. Utaenda mbinguni useme mimi si Maranatha, watu wa Maranatha wamekaa wapi? Apapo kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema hivi, wataingia wale waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Manake wamesafishwa kutoka kwenye dhambi, wameingizwa kwenye baraka na kwenye uzima, wamewekwa huko. Hawa ndio watakaoenda. Kwa hiyo na Biblia inasema dini ya kweli ndiyo hii, kuwajali yatima, wajane na maskini. Mwenye ufahamu katika dini basi hawe na hili. Lakini hizi dini, kwa sababu dini leo tulikuwa na dini miaka ya nyuma tulikuwa na Roma na Islamic lakini leo ziko ngapi?
Mungu hatakuja katika mfumo wa dini. Akija katika mfumo wa dini, kuna dini moja tu itachukuliwa, wengine watabaki. Kama atakuja kwenye mfumo, maanake aidha watakuja, Mungu atakwenda na Waislamu, aidha atakwenda na Waroma, au atakwenda na Warokole, au ataenda na wa EAGT, ataenda na wana Maranatha. Sasa ziko dini ngapi duniani? Kwa hiyo ni sehemu ya mtu kumtafuta Mungu tu. Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu, nami niko katikati yao.
Lakini dini labda ilitanuka, mchungaji, kwa maana ya enzi zile, akaanzia kwa Ibrahim, Sara, Hajiri, baadaye Sara mwenyewe Ismail akaenda huku,
Ilikuwa dini ipi?
si watu walienda kaanzisha huku, Ismaili alienda akajenga jambo huku, alafu nenda kwa Isaka huku akatawanyika, akaenda ndio ikaja hivyo, ndio mpaka Maranatha huku leo.
Ikaza.
Sio kwamba ndio mpango wenyewe, maana Mungu unasema Mungu anaweka, ana ratiba, yani kila kinachofanywa kiko kwenye ratiba.
Ndio. Ndio.
Sio hata kuzaa Sara, sio Ibrahim kuzaa na Hajiri, Ismail wakaenda huko, tunajua kilichotokea.
Ndio.
Baadaye amekuja Isaka, baadaye wakina Jacob, Esau, imeenda huko imetanuka, tunaona kilichotokea.
Ndio.
Sio ndio utaratibu wenyewe, mpango wenyewe Mungu alikuwa ameweka huo wa hizi dini.
Ndio. Ndio. Sasa dini inaanza kuzungumza wapi? Sababu Biblia inasema Mungu akamuita Ibrahim kutoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo. Hem, toka huko. Kuna nchi nakupa.
Chauku.
Alafu akamwambia tazama mpaka upeo wa macho yako yanapoishia. Maana si macho ya rohoni, si macho ya mwilini, ni ya rohoni. Sababu macho yangu haya mimi hayafiki, hayawezi kufika mjini. Lakini ukiangalia upana wa nchi ya Misri, ya Israeli ni kubwa kiasi kwamba huwezi ukaimaliza kwa macho haya kawaida.
Yaani kutazama.
Kuna macho alikuwa anamwambia ya ndani. Tazama mpaka upeo wa macho yako yanapoishia, ndipo yani macho yatakapogonga breki tu kwamba nimeishia hapa, naweka mpaka. Kwa hiyo mpaka ulikuwa unawekwa na Mungu mwenyewe akishuhudia kwa macho. Umeshaona? Sasa alipomuita akamleta huku, nini kilichoanzishwa? Ni imani. Biblia inasema si dini. Anasema wewe nafunga agano na wewe, utarudi huko.
Imani.
Na ndio maana unaweza ukasema labda aliwahasi.
Kwa dini ya kwanza inaweza ikawa ni imani.
Imani, kuamini Mungu wa kweli.
Imani anaweza kufanya.
Kuamini Mungu wa kweli. Sasa ukienda kwa ukizungumza imani, alikutana na Wafilisti, Ibrahimu, wana imani zao, wanamwabudu Dagoni, wana dini zao. Alikutana na watu waliokuwa wamekamata imani tofauti tofauti, dini tofauti tofauti. Lakini Mungu alikuwa amaanishi dini, alikuwa anamaanisha imani. Dini ni sisi, ni katika utaratibu wa kumtafuta Mungu.
Mchungaji, mimi naomba niishie hapa leo. Na kwa sababu leo watazamaji wameomba sana namba zako, tafadhali leo naomba uwapatie kabisa.
Amen. Amen.
Na kama upo kwenye Facebook huko naomba leo uwape kabisa.
Ndio.
Kazi kubwa ambayo pia ya Amka na Tumsifu Mungu si kuweka mpaka kati ya mchungaji na wafuasi ama na wananchi.
Ndio.
Kama wanaweza kukufikia na kupitia kipindi cha Amka na Tumsifu Mungu wakabarikiwa, sisi tutakuwa tumefarijika pia vile vile.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen. Basi nitatoa namba yangu ya simu ya Voda na ni 0762 66 49 52. Nitarudia tena 0762 66 49 52. Kwa mara ya mwisho 0762 66 49 52.
Okay.
Renatus Dominic Rutashobia Benedicto.
Asante sana. Na nafikiri muda wangu umekimbia sana, angalau kwa dakika moja hiyo tutumie fursa hii kuaga kwa maombi tafadhali.
Ndio.
Karibu sana.
Ndio, ndio, ndio. Basi sawa, kwa wewe ambaye ulikuwa umetamani kuokoka leo, naomba utafuatisha nami sala hii, alafu nitakuweka mikononi mwa Mungu. Shika mkono wako, weka juu ya kifua chako, nyosha juu, alafu rudie maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, unisamee, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka na nimeacha kila aina ya uovu katika jina lako Yesu, unipokee kwako Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi ninaomba kwa dakika moja.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati una sahihi. Tazama, wako watazamaji wengi ambao wamegusa kwenye TV, wengine wameshika popote wanapouma. Mungu wa majeshi, nami ninaomba nguvu ya uzima na uponyaji kwa ajili yao. Ninasimama kinyume na kila maumivu, ni uvimbe katika tumbo, ni nguvu za giza, ni mapepo. Popote ulipopokea nguvu ya uponyaji kwako katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru kila aina ya uovu, kila aina ya nguvu za giza, mapepo, roho za kichawi, roho za kutumwa juu ya maisha yako. Achia nafsi ya mama yule, achia ndoa ya mama huyo katika jina la Yesu aliye hai. Achia mama huyo, achia mume wake kwa jina la Yesu aliye hai. Achia elimu ya kijana yule kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu wa majeshi, ukamponye, ukamweke huru kwa damu yako Yesu Kristo. Ninakushukuru, amen.
Amen. Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Amen.
Asante sana, shukran sana Mchungaji Renatus Dominic kutoka Manarasa Christian Center ambaye tumekuwa naye hapa kwenye Amka na Tumsifu Mungu 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.
Asante sana. Amen.
Sina la ziada, tamati. Kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga, Elisha Ndalo kwa kazi kubwa aliyofanya. Mimi ni Mtozi Alois Nyanda. Tumeutazama ukuu wa Mungu na utendaji kazi wake. Tukutane Jumapili tena muda na wakati kama huu. Good morning. Asante sana.
Amen. Amen.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwe sana.